Lengo la kuwaita hapa ni kuwapa taarifa kuhusu maadhimisho ya siku ya kwa maana ya BRELA kama IP Office inafanyika kesho tarehe 28. Sasa wakala wa usajili wa biashara kwanza nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA inaungana na shirika la miliki bunifu duniani World Intellectual Property Organization na nchi nyingine duniani kote kuadhimisha siku ya miliki ubunifu duniani. Siku ya miliki ubunifu duniani huadhimishwa Aprili 26 kila mwaka kwa lengo la kutambua mchango wa miliki bunifu katika maendeleo ya jamii na kiuchumi na kuwajengea watu ufahamu juu ya masuala mbalimbali ya miliki ubunifu, hususan hataza, haki miliki na alama za biashara na huduma. Tangu maadhimisho yalipoanza kufanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2000, watu wamekuwa wakijifunza zaidi juu ya sheria zinazosimamia masuala ya miliki ubunifu pamoja na matokeo ya miliki ubunifu katika maisha ya kila siku. BRELA itaadhimisha siku ya miliki ubunifu duniani tarehe 28 mwezi wa 4 2023 badala ya tarehe 26 kwa kuwa siku hiyo kwa Tanzania ni siku kuu ya kitaifa ya maadhimisho ya kumbukumbu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kauli mbiu ya siku ya miliki ubunifu kwa mwaka huu ni wanawake na umiliki ubunifu, kuongeza kasi ya ubunifu katika biashara. Kwa Kiingereza tunasema Women in IP, Accelerating Innovation and Creativity in Business. Lengo la kauli mbiu hii ni kutambua mchango wa wabunifu wanawake katika kukuza biashara na nafasi yao katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Kwa kuzingatia kauli mbiu hiyo, inatarajiwa kuwa washiriki wakuu watakuwa ni wajasiriamali na wabunifu wanawake kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na baadhi ya mikoa jirani. Maadhimisho haya yataambatana na shughuli mbalimbali ambazo ni pamoja na mjadala kuhusu miliki ubunifu ambayo itahusisha sekta za umma na binafsi kwa pamoja. Watajadili kuhusu mafanikio na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika shughuli zao, hasa matumizi ya miliki ubunifu katika kukuza biashara. Majadiliano hayo yatawekewa mikakati ya namna bora ya kutatua changamoto hasa za wajasiriamali na wabunifu ili kuwawezesha kufanya kazi zao kisheria na kwa kujiamini zaidi katika kukuza biashara na bunifu zao. Vile vile, baadhi ya wabunifu na wajasiriamali watapata nafasi ya kutoa shuhuda za mafanikio, success stories, ya matumizi ya miliki ubunifu katika biashara na shughuli zao. Shughuli hizi zitakuwa chachu ya kuwashawishi wabunifu na wajasiriamali wengine kutambua umuhimu wa kutumia miliki ubunifu katika kukuza biashara na katika kuendeleza ubunifu. Aidha, wabunifu na wajasiriamali hususan wanawake watapata nafasi ya kuonesha bidhaa au huduma zao zinazotumia miliki ubunifu. Hii itasaidia jamii kwa ujumla kujionea kazi zinazofanywa na wanawake pamoja na mchango wao katika kukuza uchumi na maendeleo ya nchi kupitia miliki ubunifu. Ili kuendelea kutambua mchango wa wabunifu na wajasiriamali katika nyanja ya miliki ubunifu, wabunifu na wajasiriamali watapatiwa vyeti vya ushiriki katika maadhimisho ya siku ya miliki ubunifu na tuzo zitatolewa kwa baadhi ya wabunifu ambao wamepata mafanikio kupitia matumizi ya miliki ubunifu. Tuzo hizo zitakuwa chachu kwa watakaopewa na kwa wengine ili kuongeza ari na jitihada kukuza biashara kupitia ubunifu. Mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya umiliki ubunifu yatakayofanyika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere, the Julius Nyerere International Convention Center, anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, mbunge, waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara. Zaidi ya wafanyabiashara na wabunifu hao, BRELA imewalika pia wadau mbalimbali wamiliki ubunifu kutoka taasisi Za umma na sekta binafsi ili kujadili kwa pamoja mafanikio na changamoto mbalimbali katika nyanja ya umiliki ubunifu. Na hapa tunaposema tumewaalika wadau mbalimbali ni wale ambao asilimia kubwa pia wale ambao wamesajili kazi zao na BRELA. Hivyo wakati watapewa nafasi ya kuongea, kwa maana kwamba watatusaidia sasa, maana wakati mwingine mtu anaweza kafikiri hizi ni story tu, lakini tunao watu ambao wanaweza wakawaelezea kitendo cha wao kusajili na BRELA kazi zao ni faida zipi ambazo wamezipata.